Wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ndani ya Akili Shambani tunakusaidia kumea hizo nywele zenye akili ili kwamba ujipatie pesa si kidogo, na uache kulia kwamba oh, hamna ajira, oh, sijui hakuna chakula, oh, mimi naeka tu mahindi. Wahifadhi mahindi, wahifadhi wimbi. Huo ugali utakula na mboga gani kama hautajua jinsi ya kuhifadhi mboga uweze kuitumia kwa muda mrefu, na hata kama ni kuuza basi upate hela si kidogo. Ni ndani ya Akili Shambani tunasonga mbele. Enaeli Mlinga hapa, niko katika eneo la Salgaa viungani mwa jiji la Nakuru. Na moja kwa moja Bwana Samuel, tulimalizia pale ukasema kwamba sasa imeshakauka.
Yes.
Tunakuja ikisha kauka, hatua gani inafuata?
Ikisha kauka tuko na hizi containers. Containers hizi tunaanza kufanya packaging. Tuko na containers aina mbili. Moja ni ndogo ya 50 grams, moja ni kubwa ya 100 grams.
Naona aha.
So tunafanya packaging kwa hizo nini na kuweka labels. Hizi labels tuko nazo
Oh, embo nipa ehe.
ya kuonyeshana ni kikundi gani imetengeza hii, so that we identify ourselves with the market.
Oh.
Wajue sisi ni watu tunaangalia quality na kila kitu.
Sasa mkishamaliza hapo, hii kubwa ni kiasi gani hii? Ni uzito wake ni kiasi gani?
Hii ni 100 grams na ile ndogo, hii ndogo ni 50 grams.
Aha.
Na hii 50 grams kwa kukuliwa inakuliwa na watu nne.
Hii mboga hii watu wanne kwa namna gani?
Watu wanne. Sababu hapa ndani tumekausha mboga ya 1 kilo fresh kama ile, ukichukua 1 kilo ukaushe ndio itakupa 50 grams ya hii. So ukiweka kwa maji ina regain original shape.
Na hii inaliwa na watu wangapi basi?
Hii ni karibu watu 10.
Sisi tunakula mboga nyingi. Tunaweza kula watu 10 hii.
Ndio huwa napenda sana kutumia nyinyi. Naambia watu, naona hii ni watu 4 Waluhya.
Ametuonea Waluhya anyways, hawa tu.
Hapana kukuonea, na waheshimu kwa sababu hata mboga inawaheshimu. Waluhya 4 wanakula hii, hii kabila ingine hii ni watu 7.
Watu saba kwa sababu wanapenda baadhi kula mboga nyingi uishi maisha mengi. Ukiona walio tuko na nguvu tunaishi miaka mingi ni mboga.
Yes, yes. Naona kama hii utakula na watu karibu 10 na.
Haya, na sasa ndio hivyo sasa umeshaweka hapa mkapack. Nikiangalia mboga hii hapa, kijani yake ni tofauti na mboga hii.
Yes.
Wacha niweke hii ambayo inaonekana ambayo haina lebo. Mbona zinakaa rangi mbili tofauti?
Bas hizi unajua vile unaendelea ndio vile unagundua siri za kazi. Kwa hii ni ile tulianza naye na ni wakati wa nini? Wa jua.
Wakati wa jua au wa mvua.
Wakati wa mvua, sorry. Wakati wa mvua, na tulikuwa tunatumia hii dryer hii.
Hii dryer hii ndogo,
Ndio tukafikiria tukabuni hii dryer kubwa.
Hii ni dryer.
Hii ni dryer.
Mimi nilifikiri tu ni mahali mmefunika kitu fulani tu, ni dryer.
Hii ni homemade dryer.
Aha.
Sasa huyu hakuna wakati utapata hii kesi.
Yeye anatoa kijani jinsi ilivyo kwa shamba.
Kijani vile vile. Na hiyo ndio target yetu.
Na sasa nikiangalia hiyo ni kubwa, huwezi linganisha na hii. Ile inakausha kilo ngapi kwa mara moja?
Hii unaweza enda mpaka kilo 40 kwa siku.
Kwa hiyo unaweza gunia nzima hapo.
Gunia nzima utaweka hapo na ukaushe within 2 days.
Imemaliza kukausha.
Imemaliza kukausha.
Kumaanisha kwamba hii inakausha kwa muda mfupi zaidi na inakausha mboga nyingi zaidi.
Zaidi mboga nyingi zaidi.
Aha. Na sasa Bwana Samuel, haya umeweza kukausha, na ndio hili swali muhimu sana.
Yes.
Ni kwa nini nisikaushe hizi mboga zangu, nianike tu tandarua, nizimwage zikauke mara moja? Mbona nikaushe mahali naona hapa pamefunikwa na kioo na pale pamefunikwa na hiyo karatasi? Kwa nini?
Siri ya hii mboga ili upate quality ni kwamba isipigwe na direct sunlight. Naona? Haya, hiyo ni moja. Direct sunlight ikipiga hii ndio itakauka kama hii. Kwa hii rangi.
Oh.
Sasa haitatoa hii rangi.
Ehe.
Itakuwa kama maveve ile imekauka kwa shamba. Naona? Haya, siri ya pili, ukiweka hivi, hii ni vitu inakuliwa na binadamu. Upepo ikikuja inabeba changarawe, takataka yote inaweka.
Takataka yote.
Kesho ukipack,
Ehe. Iko na uchafu.
feedback kutoka kwa customer. Itakuwa ni ile mboga yako imejaa na nini?
Mchanga, mara tumekula tukaendesha.
Mchanga, takataka, tukaendesha. Sasa hiyo ndio tunajaribu kuavoid hapo.
Aha. Vipi kuhusiana na nutrients? Zitabakia vile jinsi?
Nutrients inabakia hivyo hivyo.
Oh, jua haitoi.
Haitoi.
Ni vile tu kuna madhara mengine ya uchafu na kubadilisha rangi.
Ya uchafu. Nutrients zitatoa. Sababu unaona hii. Hii ni kukataza excessive evaporation. Unaona chini tuko na kichungi. Maji yetu yote inatakana itoke na chini, isitoke na juu.
Yamwagike chini. Aha.
Sasa hiyo nutrients ikipigwa na jua directly inaenda.
Inaenda. Inaenda na maji.
Vitu kama nitrogen ama nini kama iko ndani.
Kwa hiyo ukikula unakula tu majani bila
Wewe ni kushiba tu, unatafuta kushiba, si quality.
na haikusaidii na chochote.
Yes.
Wengi hatujajua kuhusiana na hii mboga kukaushwa. Na hata mboga ikikauka tunasema imeharibika. Wananchi wameendelea kujua kuhusiana na hii mbinu mpya ya kukausha ama kutumia hizi mboga ambazo zimekaushwa.
Wananchi, kama wewe ungekuwa umri wangu 1970s, wamama zetu walikuwa wanatumia traditional method ya kufanya hii.
Kuna kuosha hata nyama.
Hata nyama walikuwa nakausha, lakini hao walikuwa nakausha kwa jua. Sasa sisi tumegundua hiyo kukausha kwa jua ni kupoteza nutrients, virutubisho.
Virutubisho.
Sasa tukasema tutabuni njia ya kunini mzuri.
Yenye itakausha na bado upate virutubisho vyote ambavyo unastahili kuvipata.
So hata mimi saa hizi kama nataka kuuza hizi, very soon nimeenda mpaka Mogotio. Siku ya soko nabeba mtu wa kupika. Mtu mmoja anakupika na moto na kila kitu. Tunapika, tunaitana, napewa kidogo unaonja na kuambia vile utapika.
Ndo tujue.
Kutoka hapo mtu ananiambia pea mi tatu, pea mi nne.
Kwa hiyo pia mnafanya kazi ya kuelimisha wananchi.
Wananchi.
Ukienda sokoni lazima kuwe na mpishi na jiko pale.
Yes.
By the time tulikutana na yeye maeneo kama mawili kule Lanet na mahali pengine, yuko na gas pale, yuko na mpishi na sufuria, anakuonyesha na kuelekeza, kisha akwambia nenda pale kaunti. Japo ile siku tulifika tulipata zimeisha, hatukuonja.
Iliisha haraka sababu ni utamu.
Hatukuweza kuonja.
Watoto wa shule waliniambia tuongezee tafadhali, tuongezee tafadhali.
Tulipata mboga zimeisha. Wamuga akatamani sana kuonja lakini hakufaulu. Leo najua ataondoka na zake kadhaa akapike mwenyewe.
Yes.
Sasa nikitaka kupika umenielezea na unajua sasa nataka kupika hii mboga imekauka. Unafanyaje ndo nikipika ikue kawaida?
Okay, hapo ni muhimu sana. Unajua kuna samaki ndogo inaitwaga omena. Omena siku ya kwanza ukikuta mwenye hajui kupika, apike vibaya.
Sitakula tena, utakula tena.
Tena hutataka kusikia hata harufu yake. Naona? Sasa hii pia ni hivyo. Hii ukichukua tu vile iko ukarange mafuta na umwage ndani, hiyo mboga hutakula, itakuwa ngumu. So what we do, unaiweka kwa maji na usiweke maji nyingi sababu baada ya hiyo hata hiyo maji hautamwaga, sababu hiyo ndio supu yake.
Inanyonya. Oh.
Ukiweka unaweka tu kama mboga iko kwa sufuria, unaweka hiyo maji ifike juu hapa.
Ilingane na sufuria?
Na nini kwa mboga?
Oh, kwa hii sasa kama ni hii niweke ilingane hapa alafu nimwage kwa sufuria.
Hapana. Hii utamwaga kwa sufuria.
Aha.
Ukishamwaga kwa sufuria, sasa hapana kupima maji kwa konde, utamwaga maji kwa sufuria.
Nipime maji kwa hii container.
Ni kama sasa inakuja kufunika ile mboga kidogo. Usiweke zaidi mpaka ipite.
Oh, itoshane, maji itoshane na mboga.
Wacha for 15 minutes ikunywe.
Ehe.
Ikisha kunywa inafura.
Inafura.
Utaona hata inafura inajaa sufuria. Weka kwa jikoni, funika, chamusha mpaka ianze kuvuga pa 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 kidogo mpaka ichamuke. Weka kando.
Ehe.
Kutoka hapo saa zile bado unafanya unangojea, unakata hii kitunguu, nyanya, kila kitu itakataka hiyo.
Karanga. Oh, kitunguu, nyanya. Oh, kwa hiyo kumbe ukishaweka kwa maji nisikarange bado niichemshe kidogo.
Unachamsha kidogo.
Alafu ndo nakaranga.
Kwanza
Uzuri wake wale ambao ni wavivu jamani, hii mboga tayari ni safi, hakuna kudondoa, hakuna nini.
hakuna.
Mabashera mko sorted. Yaani unaweka tu pale una soak kidogo, alafu kazi inaendelea. Ugali ikiendelea kuiva, hizi vitu zinaendelea kujiivisha kwa polepole na mambo yanakuwa safi.
Bas. Baada ya hiyo karanga kama kawaida vile unakarangaga mboga yako.
Ehe. Hii ni shilingi ngapi umesema?
Hii sasa inaenda kwa 120 na hii ni 60 bob.
120. Na hii ndogo ni 60 bob. Wow. Na hii ukinunua unaweza itumia hata muda gani, hata mwaka, miaka 2.
Hata miaka 2 utatumia.
We! Unajiwekea stock ya kutosha.
Hii unaweka tu kwa shelf.
Kama wewe ni mtu busy, ukitoka huko ni kutoa tu. Ni kutoa tu na watu wanakula.
Sasa umesikia wewe ambaye wakati huu mboga ni nyingi, usitupe mboga tena. Kama ulikuwa unatupa mboga, imagine ulikuwa unatupa pesa. Hiyo ni mboga ambayo unaweza ikausha, alafu na baadaye itakupa manufaa mazuri kwa matumizi yako binafsi ama kwa biashara. Mtu akitaka mafunzo jinsi ya kutengeneza hizi vitu, anaweza pata, mnaweza mfundisha?
Kama sasa ukiangalia hapa kuna mmepata kikundi. Hii kikundi si ati wote wametengeza hii. But tumekubaliana in the next one month kila mtu atakuwa na hii kwake.
Kwake.
So we are free to teach them to whoever wants, tufundishe hii maneno yote.
Kwa hiyo hata mimi nikitaka kujua ama mtazamaji akitaka kujua pale, mnaweza mfundisha, sio?
Yes. Anakuja tunamfundisha.
Utawasiliana naye Bwana Samuel kwa hiyo nambari iliyo kwenye kioo chako hapo cha runinga, alafu atakuelekeza, utafundishwa. Manake tunataka kuwapa ujuzi wa kulima, jinsi ya kujipatia kipato na pia jinsi ya kutosheleza chakula pale nyumbani kwako. Nikiangalia hapa imeandikwa vizuri dried organic vegetables, na hapa ni Mukebo Self Help Group. Yaani hizi mboga zinalimwa kwa njia ya kienyeji bila kutumia kemikali.
Kemikali.
Kwa hiyo hazina madhara yoyote. Sasa hivi maisha tunaishi, magonjwa mengi tunaambiwa ni lifestyle. Na zile kemikali ambazo tunazila bila kujua, pengine za kuhifadhi mboga ama nyanya ama mahindi, ndio baadaye polepole tu zinaendelea kutuathiri. Lakini hii ni chakula ambacho kimelimwa bila kutumia kemikali yoyote.
Kemikali yoyote.
Kwa hiyo ni mzuri sana kwa ajili ya afya yako. Jamani, si umepata akili. Tunapomalizia Bwana Samuel, kama kikundi mmefaidika vipi?
Yes. Kama kikundi sisi tunafanya in this principle. Huwa napenda kupeana example. If you want to be a very good timekeeper, uwe usichelewe kwa mikutano zako, usichelewe kwa kila kitu saa yote. Please, and take my advice today, don't look at the hours. Look at the minutes.
Haya. Hiyo
Can you take care of the minutes? The hours automatically will take care of themselves.
Ala.
Sasa tuseme members ndio minutes kwa hii saa yetu kubwa, na kikundi ni hours. Naona? So hapa kila member ya kikundi, ndio uliona mafunzo tulikuwa naye leo, anapelekwa through mafunzo so that each member is empowered individually, and then we come collectively together, the group definitely becomes what you
Haya basi, ni mengi ambayo unaweza jifunza. Namba ndio tumekupatia hapo, unaweza piga hiyo simu utapata mafunzo zaidi jinsi ambavyo unaweza fanya hichi kilimo ambacho una add value kwa mboga zako. Sasa hivi mboga ni nyingi, nafika wakati hakuna mboga, na kama ulivyosikia mwenyewe jamani, japo hapo imeandikwa, yani hichi kibandiko kimeandikwa mpaka siku hii mboga imewekwa na muda wake uko kwenye shelf, lakini unasikia matumizi yake unaweza tumia kwa muda mrefu zaidi. Ukitaka kupata mafunzo zaidi jinsi ya kukausha hizi mboga, jinsi ya kutengeneza dryer na mambo kama hayo, utawasiliana zaidi na Bwana Samuel hapa, atakuelimisha zaidi.
zaidi.
Akili shambani jamani, sio ndo furaha yetu kukupa akili pale shambani. Enaeli Mlinga, hamna la ziada hadi juma lijalo. Kwa heri.